Kiongozi wa mashtaka ya umma Noordin Haji ameomba kuondolewa kwa mashtaka dhidi ya waziri mteule wa Wizara ya Utumishi wa Umma na Jinsia Aisha Jumwa kwa msingi ya kukosekana kwa ushahidi wa kutosha. Jumwa alipokuwa mbunge alikuwa akikabiliwa na mashtaka ya ubadhirifu wa mali ya umma ambapo alidaiwa kuwa alichukua shilingi milioni 19 kutoka kwa hazina ya CDF pamoja na watuhumiwa wengine 7. Jumwa sasa anakabiliwa tu na kesi moja ya mauaji ambapo pamoja na msaidizi wake Geoffrey Okuto Otieno wanashtakiwa kusababisha kifo cha mtu mmoja na kuwaumiza wengine wakati wa uchaguzi mdogo wa wadi ya Ganda mwaka wa 2019. Wakati huo mirengo miwili ya ODM ilikuwa ikizozana. Aisha Jumwa ni miongoni mwa mawaziri wateule 22 wanaotarajiwa kuanza kufanyiwa tathmini mwezi huu na kamati ya uteuzi ya bunge. Kiongozi wa mashtaka vilevile amewasilisha ombi kama hili kuhusu kesi inayomkabili aliyekuwa mkurugenzi wa kampuni ya Kenya Power Ben Chumo. Chumo na wengine 10 walikuwa wameshtakiwa kwa madai ya kununua transformer mbovu za thamani ya shilingi milioni 400 mwaka wa 2018. Chumo na wenzake walikanusha madai hayo na mkurugenzi wa mashtaka ya umma anasema kuwa hana ushahidi wa kutosha kuthibitisha mashtaka hayo. Wakati huo huo, kiongozi wa mashtaka Noordin Haji ametakiwa afanye ombi rasmi la kuondoa kesi inayomkabili aliyekuwa gavana wa kaunti ya Samburu Moses Lenolkulaal. Tume ya kukabiliana na ufisadi nchini EACC ilikuwa imemshtaki kwa kosa la kujilimbikizia mali ya umma kwa kutumia kampuni yake kwa jina Oryx Service Station ambayo ilipewa kandarasi za shilingi milioni 80 laki 7 elfu 15 kati ya mwaka 2013 na mwaka wa 2018.
Ana withdraw hizo cases kumaanisha ya kwamba alishika watu kama ana evidence ama kwa nini? Na wengine wamefungwa. Tumeona Mheshimiwa Luka amefungwa kwa sababu alipelekwa kotini na evidences. Sasa tunataka kujua alipeleka watu bila evidence.
Those are several cases which have been dropped in a record less than 2 weeks' time. And it is very alarming, and as opposed to Azimio side, where we have seen cases being revived, whereas in Kenya Kwanza they are being dropped.
Akitetea uamuzi wake, kiongozi wa mashtaka anasema kulingana na sheria za uhalifu kifungu cha 87A kinaruhusu ofisi yake kuwasilisha ombi la kuondoa kesi inayomkabili yeyote wakati wowote kabla ya uamuzi kufanywa. David Kagina, K24.